Na wageni zinazofanyika hapa Kariakoo lakini na nchini Tanzania. Hii kamati kama tunavyofahamu wote iliteuliwa tarehe 2 mwezi wa Februari na waziri wetu wa viwanda na biashara Mheshimiwa Dr. Selemani Jafo, na aliteua hii timu kufuatia maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye alielekeza kwamba kamati hii ije kutathmini, kufuatilia na kuangalia mwenendo wa biashara za wazawa lakini na za wageni, na kuweza kufanya tathmini, kufanya utafiti ili tuweze kuja kutoa mapendekezo ambayo yatasaidia kuweza kuboresha hali ambayo inaendelea hapa. Kwa hiyo kamati baada ya uteuzi tulianza kazi, na baada ya kuanza kazi yetu tumekuwa tunapitia mapitio mbalimbali, lakini tumekuwa tunahojiana na wafanyabiashara makundi tofauti tofauti. Kwa tangu wiki iliyopita tumekuwa tunakutana na makundi tofauti, tumekutana na wamachinga, lakini tumekutana na wafanyabiashara kwenye makundi tofauti kutokana na sekta wanazofanyia hapa Kariakoo. Tumekutana na wale kwenye sekta mambo ya electronics, vyombo, vifaa vya umeme, kwenye wamachinga, lakini pia kwenye sekta wanauza vyombo vya usafiri, kwenye sekta ya nguo na vipodozi na cosmetics na sekta nyingine mbalimbali. Kwa hiyo tumekuwa tunaendelea kukutana nao, na leo pia tuko hapa tukiendelea kuhojiana na wafanyabiashara ili kuweza kuangalia ukubwa wa tatizo, lakini nini kifanyike na mapendekezo gani ili tuweze kuyafanyia kazi kwa upande wa serikali. Na
Naitwa Severini Mushi, ni mwenyekiti Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo, na tuko hapa kutoa mrejesho mfupi kwa yale ambayo tumefikia kama kamati ya Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, na kwa niaba ya wafanyabiashara naendelea kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa kuliona hili. Wito wangu kwa wafanyabiashara wote ni kutumia fursa hii ambayo tumeipata kutoka serikalini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajitokeza kwa wingi ili kutoa maoni na kuhakikisha kwamba zile fursa ambazo za kwetu basi zinaendelea kubakia mikononi mwetu. Kwa naomba nitoe wito kwa wafanyabiashara wote watoe ushirikiano kwa kamati, kwa sababu bado kazi inaendelea na kamati imekuwa ikiwafikia kwenye maeneo yao ya biashara au kwa njia nyingine mbalimbali. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba watoe ushirikiano wa kutosha ili tuweze kumaliza kazi hii kwa wakati na tuendelee kufanya biashara kwa kujenga nchi yetu. Asanteni sana.
Ni Conrad Milinga, ni mkurugenzi wa idara ya uwezeshaji kiuchumi na maendeleo ya sekta binafsi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Ni mjumbe katika kamati hii kwa ajili ya kushughulikia swala la wafanyabiashara hapa Kariakoo ambayo inahusisha na wageni kutoka nje. Kwa hivyo lengo letu kubwa ni kuona kwamba biashara zitakazokuwa zinafanyika hapa, ushiriki wa Tanzania uwe sahihi na uweze kujenga kuwe na fursa zile ambazo zipo ndani ya nchi, basi Watanzania waweze kunufaika, lakini pia hata wageni ambao tunawakaribisha waweze kufanya kulingana na taratibu ambazo tunazo ndani ya nchi. Asante sana.